Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi, yani Ulaya huko, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa. Wala nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku wa leo ni kuhusiana na kipenzi cha Young African, kipenzi cha mashabiki wa Young African, Feisal Feitoto, Feisal Abdul. Feisal ni baada ya sakata lake kulipeleka huko TFF, lakini uongozi wa Young African pamoja na TFF wameweza kufikia malengo na kukubaliana na huyu Feisal Abdalla hapo tarehe 6 mwezi wa 3, ambapo uongozi wa Yanga umeweza kusema mpaka sasa huyu Feisal Abdul wapo huru sasa kumpokea, anaweza kuingia kambini muda wote kuendelea na mazoezi na kuendelea kuitumikia timu ya Young African. Mashabiki wengi wa Young African walimisi sana kipenzi chao huyu Feisal Abdul, ni baada ya kuondoka kwa muda mrefu, miezi kadhaa imeweza kupita, lakini mpaka sasa mashabiki wengi wa Young African wameweza kumisi na wanahitaji aweze kurudi aendelee kutumikia klabu yake ya Young African. Mpaka sasa uongozi wa Young African umekanusha na kusema kuwa huyu kijana huyu Feisal yupo huru sasa, anaweza kurejea kambini na kuendelea kuitumikia timu ya Young African. Lakini ukweli ni kwamba Feisal Abdul yeye hataki kurudi Yanga, anataka kujiunga na timu nyingine anayoipenda yeye. Lakini watu wengi wamekuwa kimshauri ni bora tu arejee Young African akatumikie mpaka aweze kumaliza mkataba wake na ndipo aweze kuwa huru na timu zingine anazozitaka. Kwa sababu mpaka sasa Feisal japokuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Young African, kuna wengine walijisikia vibaya ni baada ya kumpoteza mchezaji bora kabisa huyu Feisal baada ya kuondoka miezi kadhaa akiwa haonekani katika uongozi wa Young African, na amekaa muda mrefu pasipo kucheza mpira. Inawezekana kwamba una ule uzoefu na uwezo mkubwa wa kucheza mpira ukawa umepungua, lakini wengi wamekuwa kimshauri ni bora angerejea tu katika kikosi cha Yanga akaweza kumaliza mkataba wake ili akaweza kutoka kwa amani kuliko kutoka tu kama kwa shari, inakuwa sio nzuri. Lakini wengi wamemwomba Feisal angeweza kurejea Yanga, bora kamaliza mkataba wake na ndipo akawa huru kwenda kokote kule anapopahitaji. Feisal kipenzi cha watu, mashabiki wa Young African, kaeni mkao wa kura mpaka sasa Feisal asharuhusiwa kurudi Yanga, lakini sasa yeye ni uamuzi wake, sasa yeye aweze kurejea au asirejee. Lakini mpaka sasa uongozi wa Yanga umeshamruhusu Feisal aweze kurudi katika Young African akaendelee kuitumikia klabu yake ya Young African. Feisal ni kipenzi cha watu, mimi na hata mimi ningependa arejee, lakini ili aendelee kutumikia kikosi chake cha Young African kwa sababu uchezaji wake ni mzuri na ni mzee wa mashuti. Mimi sitaki kuongea sana, lakini kusitu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.